Ananiambia ondoa hawa kwenye anwani za giza kutoka kwenye mila na desturi na laana za koo zao. Ninaona nguvu zinaanguka, mbele mifumo inaharibiwa, barabara za ufuatiliaji wa maisha ya kwenu kuelekea kwenye wokovu na maisha ya ulimwengu huu. Ninaona Bwana asema hivi, anafungua. Naona wewe, unaona ulifungwa, naona kwenye na kifua chako unapata shida gani mara kwa mara, ndugu yangu?
Kuna muda mwingine tu nakuta labda, yaani kuna muda mwingine tu labda sauti nakuta kama haitoki vizuri tu basi.
Yeah? Okay, Bwana asema hivi, amekufungua. Barabara nzuri. Kwa hiyo Mungu ananiambia nimefungua, nimeondoa mateso, mahangaiko, laana ya vizazi vyote nimefuta. Sema mashauri Yesu mfunuzi wa mambo, na hakika ndivyo ilivyo katika michoro hiyo. Sasa kule ukanda wenu ule kuna wachawi wengi sana. Barabara nzuri, naona hapa wanakutana, naona wanafunga njia, wanafunga hivi. Mungu mashauri Yesu anakupa mamlaka. Ingia kwenye maombi, fungua njia zote za ukanda ule. Mwambie Mungu mashauri Yesu, nasimama kama anwani hapa. Bado natambulisha ufalme wako. Fungua anwani zote na hizo nguvu Bwana amekupa. Barabara nzuri hapa. Lakini nyingine ninaona anatazama, ninaona bendera ya Mwamba Mashauri Yesu inapepea shuleni kwenu pale. Hubirini injili kweli kweli. Fanyeni maombezi, Mungu atatoa neema. Ukitabiri itakuwa, ukirejea michoro itakuwa. Umeelewa zuri? Ukiweka mkono juu ya wagonjwa itakuwa katika michoro hiyo ya kinabii. Asema Mungu Mashauri Yesu mfunuzi wa mambo, Mungu wa zama zote, na hakika imekuwa. Asema Mungu Mashauri Yesu. Mungu ananiambia biashara yako imefunguliwa pia, ile ya sungura. Amina, barikiwe. Amina. Mwingine kijana, unaona nguzo mbele yako inaanguka kwenye eneo la elimu, sawa eh? Mazuio yote kwenye elimu, Bwana asema hivi ameangusha. Umeelewa vizuri? Asema Mungu Mashauri Yesu, na hakika ndivyo ilivyo. Ninaona ufahamu wako unafunguliwa, naona mabadiliko makubwa sana kwenye eneo la ufahamu la shuleni, na huu ni unabii wa marejeo katika michoro hiyo. Umeelewa vizuri? Lakini naona unashambuliwa rohoni, wamepandikiza ugonjwa wa kifua. Umeelewa vizuri? Bwana asema hivi amekuponya pia. Umeelewa? Ungelipuka ugonjwa wa kifua ungelazwa. Mungu mkuu Yesu ananiambia fungua. Lakini naona miguu yako ni shida gani kijana? Eh? Iko sawa? Eh? Ina shida gani?
Inakuwaga inauma kidogo.
Eh?
Inakuwaga inauma.
Sauti kidogo.
Inakuwa inauma.
Inauma. Bwana asema hivyo amekufungua. Umeelewa? Lakini pia Mungu ananiambia baadaye angepata tatizo la ugonjwa wa kiuno. Ukiwa mtoto mdogo walikudondosha ukadondokea kiuno. Kwa hiyo kuna hitilafu kwenye eneo la kiuno, Mungu ananiambia amekuponya. Kwa barikiwe. Esha. Ndio kijana, ubarikiwe. Mzima. Kwa afya kabisa. Unasoma na ndugu?
Hapana.
Ah, wewe ni mgeni tu. Okay, sawa sawa. Barikiwe na Bwana. Mzima wa afya kabisa. Usiku ukilala unapata shida gani mteule?
Silali vizuri.
Ulali vizuri. Kama vile unakutana na hali fulani ya hewa haipiti vizuri.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Na paji la uso wewe linaleta shida gani? Liko sawa? Eh?
Ndio.
Yaani eneo lile huwa halipati maumivu mara kwa mara.
Napata maumivu, kuna muda yani najisikia kama.
Sasa mbona unaniambia ndugu yangu, unaniambia kwamba liko sawa? Yawe ndio ananionyesha yuko hapo, amesimama mbele yako, ndio ananiambia kuna tatizo hili. Sio mimi ndio nafanya, yuko mwamba hapo ndio ananionyesha. Barabara nzuri. Mungu Yesu ananiambia mponye jambo hili. Na ungepata tatizo moja baya la kupoteza kumbukumbu. Yaani hiyo hali ingeenda baadaye ungekuwa unaanguka kama kifafa. Mungu amefunga pa pa pa. Na hiyo ni laana kutoka kizazi chenu. Mungu amefunga chi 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 chi. Fungua hii pa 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 kifua, takasa takasa, fungua kiuno. Amen. Amekuwa nini hii? Mbona? Fungua mikono yake, fungua miguu yake, na haki imekuwa. Sema mashauri Yesu mfunuzi mambo. Mungu amefungua eneo la uchumi pia, kazi. Barikiwe. Amina. Barikiwe. Amina. Amina. Mwingine ndio vijana, mjambo mzima. Bwana asante kwa ajili ya neema, asante Mungu mashauri Yesu. Namwona Yesu anagusa kifua cha huyu binti. Anaambia wachawi usiku wa leo walikuja wakapandikiza ugonjwa kwa huyu mtoto. Mwamba mashauri Yesu asema ameondoa. Mama yake, ukiona hali ya homa inataka kuinuka, cancel. Tumia unabii huu. Kama hayupo mpeni unabii huu. Amina amekuwa. Bisha, ndio kijana, ubarikiwe na Bwana. Mzima wa afya kabisa. Bwana asema hivi, laana, naona kitu kama fimbo kutoka kwenye kizazi cha baba yako, naona inavunjwa. Mungu anambia tangaza uhai, tangaza maisha, mabadiliko kwenye maisha. Fungua masikio yake, ondoa tatizo la kichwa kwa nyuma, ondoa hiyo michoro katika michoro yake Bwana. Mungu ananiambia na haki imekuwa. Naona Yesu anafanya impartation ya kiroho.
Naona akili ya ajabu sana itaibuka kwa mtoto, itakuleta maajabu na kushangaza sana mabadiliko yake makubwa kwenye eneo la elimu. Na hakika imekuwa sehemu ya Yesu mfunuzi wa mambo, Mungu wa michoro ya kinabii. Lakini pia naona analia, naona kama homa inapanda, Mungu anaifunga funga funga funga, mianzi ya pua inavuta, chomoa, weka sawa, imekuwa barikiwe, imekuwa sema mashauri Yesu. Huyu mtoto naona mama yake utamwambia, naona hali ya kutapika, sawa eh? Mungu mashauri Yesu amezuia, lakini naona mtoto anajifunza maneno mtaani, Mungu ameondoa. Ndio imekuwa mesha. Ndio jambo kijana. Bwana asante kwa ajili ya neema Yesu, Mungu mkuu Yesu, wewe unaweza katika michoro ya kinabii, na hakika ndivyo ilivyo. Tunakupa heshima mwamba mkuu Yesu. Mama yake huyu, Mama Ibra, mtoto wako huyu nilikuambia ana kipawa kikubwa sana cha akili, asimamiwe. Naona Yesu anaiamsha ile akili yake tena. Ana akili nyingi sana sana sana, sio za kusoma. Asema mashauri Yesu, na naweka anwani, naweka mazuio. Huyo mchawi aliyotaka kuingilia maisha kijana huyu nimemkata, asema mashauri Yesu. Amina, amekuwa barikiwe. Bwana asante kwa ajili ya neema Yesu, Mungu mkuu, Mungu mwenye neema Yesu. Gaspar, naona mtoto wako huyu tatizo la ugonjwa wa kichwa, kichwa, naona homa, homa, homa. Kuna kitu umeweka hapa. Umetengeneza kitu fulani hivi kwenye ulimwengu roho kwa ajili ya kupandikiza homa na joto. Mungu mashauri Yesu anaondoa katika michoro hiyo. Amen, amekuwa. Amen, amen. Ndio, safisha macho, ta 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 ta. Safisha, safisha, yes. Kifua fungua. Mungu ameondoa tatizo la kifua, kubana usiku, umekuwa barikiwe. Tayari ikimaliza unamuondoa. Bwana asante kwa ajili ya neema Yesu, nafungua miguu yake, weka anwani maalum, ndio Bwana wa rehema Yesu. Weka mwenendo, ndio. Waliharibu. Huyu mtoto wako alitaka kushughulikia kwenye eneo la ufahamu rohoni. Mungu mashauri amezuia, amekuwa barikiwe. Amina, amina, amina. Huyu naona tatizo la athma, niliona juzi, lakini naona kitu kingine wanataka kufanya. Naona Yesu anaingia kama daktari anazuia michoro hiyo. Na hakika ndivyo ilivyo katika michoro hiyo ya kinabii. Asema mashauri Yesu. Amina. Amekuwa. Amina. Ndio dadangu, barikiwe. Mzima. Niliwaambia wamama wasije hapa na watoto. Huwa hamnielewi. Hiyo kina mama nyinyi wenyeji mnakujaje na watoto wenu hapa? Hapa mbele mtoto mwachie ndugu yako huko huko nyuma. Melazo na wewe. Eh?
Ni watoto wameleta.
Ah, ni watoto. Okay, sawa. Haya, sawa. Homa, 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 homa. Homa, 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 homa. Kifua naona kama kina hali fulani kama ukungu na kuleta kama ugonjwa wa athma. Mungu mashauri Yesu ananiambia amezuia. Mbebwa, barikiwe. Mwingine twende haraka. Mimi nikajua ni wazazi sasa. Okay, sawa. Hapa fungua ufahamu. Imekuwa. Amefungulia ufahamu mtoto huyo. Ndio dadangu, jambo mzima wa afya. Mtoto wako amekupandikizia kitu cha kutokula, wanataka kuleta hali fulani kama homa ya kukataa kula. Maelezo ni homa kali, lakini Mungu amezuia katika michoro hiyo. Na anamjua aliyefanya hivyo, Mungu amemsambaratisha. Mkoa, barikiwe. Mwingine? Bwana asante kwa ajili ya neema Yesu. Ninaona kuna kitu ameweka juu ya kichwa cha mtoto huyu kwa ajili ya kuharibu mwenendo na tabia. Mungu ameondoa. Barikiwe. Amen. Mwingine? Ndio dadangu, barikiwe. Mzima afya. Mtoto anakula sasa hivi? Eh? Anakula nini? Ugali, uji. Anakula. Ngoja nichunguze michoro hiyo. Huyu mtoto anatakiwa kwa mwezi mzima mfululizo, tengenezeni kamtoli kadogo. Yaani ulikuwa unanunua ndizi na nyama, mtengenezee ale pamoja na vyakula vingine, ale hiyo mfululizo. Maelezo kuna kitu kitajengwa hapo, ngoja naona mkono umewekwa hapo, Mungu ameondoa. Barikiwe. Wekwa. Mwingine? Joshua nini? Ninaona ugonjwa kama kuuma kwa mbavu, kama homa fulani, Mungu anaicancel pia. Amina. Kwa Isha. Ndio dadangu, barikiwe na Bwana. Mzima afya. Wewe mwenyewe naona kuna umepigia ugonjwa, naona tatizo la homa. Na aliyefanya hivi ni yule ambaye nilikwambia. Ilikuwa leo jana. Jana nilikuonya. Sawa eh? Kwa sababu sasa hivi hakuna mtu yote anaweza kufanya chochote kwenu huko. Mimi sina taarifa.
Hata kama niko mlimani, Mungu ataniletea tu huyu. Umeelewa vizuri baba? Mfano jana nikiwa mlimani kwenye maombi, nikasikia Bwana ananiambia Esther, Esther, Esther. Nini Esther? Akaniambia umepandikiza ugonjwa. Melazuri, na Mungu akanionyesha nini kimefanyika rohoni. Sasa nyinyi wazazi, nimekansel ugonjwa huo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nikiwa kwenye yaani ni evaluation ya hali ya juu sana. Yesu, kila mtu na mtoto wako. Yaani kama una watoto watatu ujue ni mtu kwa mtu. Hakuna chochote kinaweza kufanyika kwako. Yaani ukapigwa hizi sio na mchawi, sio ni sina taarifa. Mungu lazima ataniambia. Kwa sababu tuna kazi hiyo ya kufanya mapambano hayo ili uweze kupata breakthrough. Umeelewa vizuri? Yes, na hakika ndivyo ilivyo, sema mashauri Yesu. Mungu mkuu Yesu ameharibu hiyo kazi. Ameharibu ugonjwa kwako na huo uganga na uchawi wote umeharibiwa, sema mashauri Yesu, funuzo mambo. Na usalama wa watoto wako wote watatu umewekwa na Bwana. Na hakika imekuwa. Mungu anambia tangaza ufalme, ushindi wa kifalme kwake. Na hakika imekuwa. Mtoto huyu amewekwa usalama. Amen. Amina. Barikiwe. Amina. Asante Mungu mashauri, asante kwa ajili ya neema Yesu, Mungu mkuu, Mungu mwenye neema Yesu. Huyu kijana bana, kuna mtu amempiga rohoni, sawa? Melazo ndio namfahamu kwenye ulimwengu wa roho. Melazo eh? Sasa wanafikiri kwamba mimi sijui, mimi najua. Utaelewa vizuri? Eh. Na walipomaliza kwa mtoto akapandikiza ugonjwa kwangu. Leo nikiwa mlimani nimepambana sana. Mungu ananiambia hii hapa umefanya hivi, umefanya, na wanataka ugonjwa huu upandikize kwa watu. Umeelewa vizuri hapa? Na Neema, dada Neema niliona kwenye ulimwengu wa roho huyo mtu akataka kulenga shabaha. Umeelewa vizuri? Sasa namuonya, sorry. Namuonya. Na ananisikia hapa, umeelewa vizuri? Namuonya. Namuonya. Sawa eh? Atubu dhambi ageuke. Sasa niliona upanga wa Bwana unakuja. Niliona anaenda kupata ugonjwa wa, na moja kati ya ishara mtakazoziona atapata ugonjwa wa pressure. Pressure kali, miguu itajama, hataweza kutembea. Mkimsikia huyo basi jueni hii ndio huyo ambaye Yesu ameachilia bakora na hawezi kukwepa hiyo shabaha, imemlenga. Yaani hiyo risasi imepiga. Beleza, yaani hawezi kukwepa ili akasalimiane na wenza kwamba bwana wale pale jamaa wale wana macho wanao sisi tunaona kweli kweli, na kila mteule ataona kweli kweli. Kwa hiyo nimemuonya hapa asiguse wateule wa Yesu, akiwagusa imekula kwake. Kwa pigo la kwanza nampa hilo, mtasikia tu miguu jambo bwana zuri. Huwezi kugusa watakatifu wa Bwana. Never, never, never. Huyu kijana siku ile wakati mimi nashuka hapa yeye anatabiri, alimuona huyu mtu katika michoro na akanifuata, mtumishi, mbona nimeona? Nikamwambia tulia. Belazu hapa. Kwa hiyo ninamsema hapa na anajua, nasikia, anasikia. Nimemuonya. Hili sio kanisa la Mesia, Masiara, Masiara. Atasafirishwa na Yesu. Kaatubu dhambi, ageuke. Nimemuonya. Na ananisikia. Na alinisikia. Belazu hapa. Kwa hiyo nimemuonya. Sawa eh? Asituchezee wala asichezee kondoo wa Yesu. Wala asichezee watu. Kuna siku nilipata nani, mama mmoja akaniambia, mtumishi, mbona unajua watu wanaona, bwana. Nikamwambia nyamaza. Pale anamshambulia yule. Yaani wako anaona fataki zinatumwa zinapigwa, alikuwa anapigwa jimi, umeona? Anapigwa jimi. Sasa nini? Tuhubiri leo atubu dhambi ageuke. Nazungumza hapa anielewe. Aache. Atubu dhambi. Sio yale makanisa ile unakuta kanisa watu wanafanya upumbavu, mchungaji ya macho yamekufa. Sio hapa. Hapa mpaka sindano tutaiona. Yaani kidondoka sindano tunaiona. Huwezi kugusa watu. Huwezi kugusa watakatifu. Wengine Bwana amewaleta, anawatoa kwenye mambo mazito. Wewe unataka kuweka mazuio na mapigo. Umeelewa sura baba? Haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo nimemuonya. Umeelewa sura baba? Nimemuonya, nimemuonya. Na ajue nimemuonya. Asirudie tena. Asiguse kondoo wa Yesu.
Asirudie tena, atubu dhambi. Hili ni onyo. Bwana nzuri baba. Yes, kwa sababu watu tuna ushahidi hapa, watu yaani walikuja mtumishi, kaambia tulia. Mmoja wewe mtumishi, kaambia tulia. Bwana anashambulia kule, Bwana anapiga wengine. Bwana kaambia tulia. Kwa ajue tunajua.
Amina.
Na akifanya masiala nitamwanika kwa watu.
Amen.
Kwa sababu yes, mimi naanika. Lazima. Taanika. Watakuona. Awache. Wengine aliwajeruhi zamani katika historia zao huko. Asiwaguse tena. Nimetoa onyo. Nimetoa nini? Onyo. Asiwaguse. Sasa hivi nafanya check up ya kitu kwa kitu. Akigusa tena nitaona. Alafu tutamshughulikia katika lugha za kinabii. Kwa hiyo nimemuonya aache. Sisi hatufanyi masiara, sisi tunajenga kanisa. Na la pili, alitaka kuingilia ndoa, yaani kuleta mafarakano. Na alipiga ndoa hizi mbili kwa wakati mmoja. Alipiga ndoa ya Mama Mau, akapiga ndoa ya Isaya. Ya Isaya aliipiga mapema, yani wakati mwanzo mwanzo akaitani, lakini niliona katika michoro. Akaipiga ya Mama Mau pia. Nimemuonya na anajua ninachoongea. Aache mara. Ndio maana nataja hizi ajue kwamba alichokifanya mimi najua. Na asiguse huyu mtoto tena, usalama wake asiguse tena, amwache. Mekuwa mesha. Akiona ni masiara aendelee, ataona. Akifanya masiara aendelee, maelezo. Amina. Mungu anaweka mkono hapo, pap, Yesu imekuwa. Naona usalama mtoto huyu. Amina, amekuwa. Lete mtoto mwingine. Huyu pap, yes. Watu mashuhuri wa Yesu hawa. Hawaguswi. Usiguse watoto wetu. Yaani ukigusa, yaani umetugusa. Hatuko tayari. Pap, imekuwa. Yes, asiguse. Pap, imekuwa. Amina. Twende watu wazima sasa. Twende haraka sana ili tuweze kuwahi. Wewe ulipigwa tatizo la ugonjwa wa kifua kuja kwenye hapa chembe ya moyo. Huyu ambaye naongea naye alikupiga kwenye ulimwengu wa roho, nimezuia. Pap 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 pap. Umeweka salama. Tap, chomoa hii, dhibiti. Akirudia tena safari. Imekuwa. Asiguse tena. Yes, ndio dadangu, barikiwe na Bwana. Mzima afya. Ninaona umepewa silaha na Roho Bwana. Mungu ananiambia nenda kaitumie. Saa hizi hakuna kulia. Kapigane vita usiku. Pambana, tangaza haki yako mbele. Naona Mungu ananiambia nimetangaza haki yake, unabii umetimizwa katika michoro. Nenda kapige ngome za adui. Mbele pige shambulio upande wa pili kule. Utaona mahesabu rahisi yanakuja. Upanga huo Bwana amekupa mahesabu haya. Amina, amekuwa. Barikiwa sana. Amina. Ndio dadangu, barikiwa na Bwana, mzima wa afya kabisa. Bwana asante kwa ajili ya neema Yesu. Asante kwa ajili ya fadhili Mungu mashauri. Asante Mungu mkuu, Bwana mwenye rehema Yesu. Saa hii ninaweka mazuio mbele yake. Lolote waliokuwa wamemzuia na mimi nazuia michoro hiyo. Napiga ngome za adui mbele yao. Piga kila mahali saa hii kwa jina la Yesu. Saa hii Baba rehema Yesu, wale waliokusudia mabaya, Bwana mashauri Yesu, naweka mazuio kwenye ulimwengu roho. Natangaza usalama mbele yake, nafungua uchumi, fungua uwekezaji, fungua maisha. Asema Mungu mashauri Yesu. Funuzo mambo Mungu wa zama zote katika michoro ya nabii. Na haki imekuwa, asema Mungu mashauri Yesu. Fungua ufahamu wake, ondoa hii, ondoa matatizo ya kichwa, ndio Bwana rehema Yesu. Yes. Ta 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 ta. Dada, upande wako wa mkono huu kwenye chakula cha watoto wa baadaye kuna shida gani? Huku pia nazungumzia na huku pia. Kuja kwenye chakula cha watoto, unanielewa? Cha baadaye. Umenielewa? Haya, Mungu ashukurie sana, ametuma mwanga pap, anaambia amekuponya. Kuna kitu anataka kuleta matatizo, umelazwa ne? Amina. Bwana amshukurie sana, anambia fungua, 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 takasa kinywa chako ni mlango roho. Ukile chakula unapata test. Unapata kichefuchefu. Unaweza unaamini kwamba Yesu ni daktari? Ana dawa nyingi. Anaweza kusafisha kinywa.
Ngoja nisafishe kinywa chako. Unaona nasafisha utumbo kule ndani kote, anaondoa gesi zimejaa. Anaambia tayari imekuwa. Kamtukuze Mungu mkuu. Amen. Imeisha. Imeisha, imeisha. Sema mambo shauri Yesu mfano mambo. Ndio dadangu, barikiwe. Mzima. Unaendeleaje?
Bado mguu unauma.
Eh? Nini?
Mguu.
Mguu bado unauma. Yesu alishakuponya. Wewe shika nilichokwambia. Kilichofunga Yesu amefungua ncham. Hii nini bwana? Weka hapa. Umeona hii? Geuza. Papa. Fungua. Ta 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 yes. Rudisha hizo miwani zake, weka papa papa, fungua fungua. Hii nini bwana? Papa papa sabiri. Imekuwa. Mungu mashauri Yesu ananiambia amekuponya. Imekuwa. Ndio dada yangu, barikiwe. Leo umekuja. Barikiwe sana. Mungu ananiambia anakupa silaha leo. Kapige nguvu za adui. Pambana, tumia reference ya unabii huu. Mwambie Mungu unarejea unabii wa maskani. Ninapiga kila ngome za adui zilizokamata mambo yangu. Umeelewa baba? Wewe wakati naomba sikukuweka kwenye listi, nilisahau. Naombeni nichukueni nukuu hapa, chukueni jina la yule dada. Na yule mama nani? Yule aliyetoka sasa hivi anaitwa mama nani? Naombeni majina yenu kwa sababu sikuwa nayo, sikufanyia kazi. Barabara zote. Naombeni majina, chukua. Fanyeni haraka ndugu Gaspar, chukua majina yao mama wawili ili nikiwa kwenye maombi niweze kushughulikia. Una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Sawa. Basi utaandika pale na jina lako na watoto wako, sawa eh? Ili niweze kushughulikia. Wengine mimi hapa nawajua mpaka watoto. Umeelewa zuri? Kwa hiyo hainipi shida. Asante Mungu mashauri, asante Baba rehema Yesu. Mungu ananiambia amekuponya. Mungu ananiambia tangaza uhai, tangaza uzima, mwambie kichwa kimpona, mawazo yote yameondolewa, mwambie uchumi wake umefunguliwa. Nimempa silaha, mwambie mimi nimetangulia mbele. Atangaza vita mbele, mimi naenda kubomoa ngome za adui. Na Mungu mashauri Yesu ananiambia imekuwa, asema mashauri Yesu. Na hakika imekuwa. Asema Mungu mkuu Yesu. Ukila chakula shingo kwenye koo unapata shida gani dada?
Hamna.
Eh?
Nikila yaani nasikia kama nani.
Kama maumivu. Mungu mashauri Yesu ananiambia amekuponya. Umeelewa? Mungu ananiambia nikwambie, naona ananiambia hapa kwa sauti. Ambie mwambie huzuni yake nimeivaa, ataona furaha mbele. Amen. Kamtukuze Mungu, mishale yote ya adui imeharibiwa kwako. Ndio dadangu, barikiwa na Bwana, mzima afya kabisa. Asante Mungu ashukrani Yesu. Mungu ananiambia amerudisha mawasiliano kwenye ulimwengu wa roho. Na hakika ndivyo anaenda kuthibitisha michoro hiyo ya kinabii. Mungu ananiambia amekupa mamlaka kwenye kinywa chako. Mungu amefanya mageuzi makubwa kwenye uchumi. Umeelewa vizuri? Niliona mahesabu yale juu sana yanafanyika kwako. Mungu akaniambia tabiri jambo hilo, na hakika natabiri mbele yako. Mungu mkuu Yesu amekupa chote unachokitaka. Asema Mungu ashukuru Yesu. Funuzo mambo. Shauku yako wewe ya watoto wako kutaka kuwa watu wa hali fulani. Umeelewa vizuri? Katika michoro sita isema Mungu ananiambia amekusikia na ndivyo ilivyo. Asema Mungu ashukuru Yesu. Amen, amekuwa. Tangaza usalama kwa mume wake. Amina. Tangaza furaha, tangaza amani kwenye ndoa. Amina. Amekuwa. Baraka sana dada. Ndio dada yetu Grace. Salama kabisa. Mungu mashauri ananiambia shughulika, kuna ugonjwa unataka kuja kama tatizo la koo. Umeelewa? Mungu asema hivi amekuponya. Litaanzia mkono upande huu, Mungu amezuia. Mungu ananiambia nimemponya. Anaambia kila jambo lilikuwa umelipanga kwake la uharibifu nimeharibu. Ambia mwambie imekuwa, nimethibitisha. Ninaona unavuka upande wa pili kwa amani. Umeelewa? Naona umefika mwisho, ukule mgawenu umevuka, unashangilia. Furaha na amani kwenye ndoa, uchumi pamoja na maisha na watoto. Amina. Imekuwa. Amina, amina, amina. Ndio dadangu, barikiwe na Bwana. Mzima afya. Ninaona hali kama ya uvamizi kwenye eneo la magoti. Kama hali ya homa, sawa? Naona kama kali kwenye mifupa, mishipa. Mungu ananiambia amekuponya. Imekuwa. Imekuwa, imekuwa. Kale chakula ushibe, uwe na amani. Imekuwa. Barikiwe. Amina. Ndio dadangu, barikiwe na Bwana. Mzima afya. Bwana, asante kwa ajili ya neema ya Yesu. Asante kwa ajili ya fadhili Mungu mkuu. Unaitwa nani dadangu?
Winifrida.
Kutoka wapi?
Wa Usarima.
Usa?
Usa.
Usa. Leo mara yako ya kwanza?
Hapana.
Ya ngapi?
Kama ya nne.
Ya nne. Swali langu kwako.
Tokeo umekuja hapa Yesu hajakutendea?
Amenitendea.
Mbona utoe ushuhuda? Maelezo ni tafuta muda siku ya Jumaa, kwa sababu Mungu ananiambia ukitoa ushuhuda nitakutabiria kitu kingine ambacho ni cha maendeleo ambayo utakimbia kwa kasi sana. Umenipata vizuri? Saa hizi ninachofanya natoa tu anwani zote za giza, naona mmea mbele yako, Bwana ananiambia uchipushe upya, chipusha. Hii nini? Okay, walibadilisha, panda huu hapa Yesu. Papa papa, huo hapo umetokea. Matunda hayo hapo. Imekuwa. Utakapokuja kutoa ushuhuda, nitakupa unabii mwingine. Umeelewa vizuri hapa? Ambao utakupeleka kwa kasi kuu sana kwenye mabadiliko ya kiuchumi na uwekezaji. Amina. Imekuwa. Mwingine salama, unaendeleaje? Ninaona kitu kama shimo, na lile shimo kuonekana kwake, ninaona ilipidi iko kwenye lile shimo anaanguka. Naona anaanguka kabisa, kina ni kirefu sana. Umeelewa vizuri? Anaanguka kwenye lile shimo, kina ni kirefu sana. Alafu nasikia sauti inalia, ananiambia mtumishi, mtumishi niokoe. Yaani anazidi kushuka kule chini, ni shimo refu sana. Mwambie mtoto wako, sawa eh? Aingie kwenye toba, kwa sababu biashara aliyokuwa ameifanya wakati ule kwenye duka la mtu aliiba pesa. Kwa hiyo atubu dhambi, mwambie atubu dhambi alafu anipigie kesho saa kuanzia saa 8 nitafute, nimwelekeze namna kufanya. Amina, mko. Amina. Mwingine ndio dadangu, barikiwe mzima. Asante Bwana rehema Yesu. Asante Mungu mashuhuri, asante Baba neema, asante kwa ajili ya uwezo wako Bwana. Mungu mashuhuri, Mungu mwenye neema Yesu. Ninaona unashangilia. Naona yao Mwokozi anafanya jambo kwenye ulimwengu wa roho. Naona unashangilia. Mungu anambia imekuwa furaha yao ndio hiyo hapo, imethibitishwa katika michoro hiyo. Na Mungu mkuu ananiambia imekuwa. Mimi ndio huyo ambaye nilisema na mimi ndio huyo naenda kufanya. Naona shangwe kuu, matokeo mapya na mageuzi makubwa yamethibitika na Roho Bwana. Na hakika ndivyo ilivyo katika anwani. Lakini naona pale mnakoishi, naona Yesu anaweka usalama. Nilimwambia mtaondoka, lakini kwa wakati sasa naona usalama wa kiroho umewekwa pale, naona mitambo yote ya kiroho imekasa, naona malaika wako pale weka usalama. Mungu ananiambia dhibiti, malazo eh? Dhibiti, dhibiti, dhibiti. Sitawaambia kwa undani sana. Lakini naishughulikia. Amina. Imekuwa. Amina, amina. Barikiwe. Ndio dadangu, barikiwe na Bwana. Mzima afya. Asante Mungu mashauri Yesu. Nini hii? Naona tatizo la ugonjwa wa chembe ya moyo. Ungepata ugonjwa wa chembe ya moyo, yani ungekuwa unaumwa hapa kwa kasi sana. Ukiona hiyo hali inataka kuja cancer, rejea unabii huu. Mungu mashauri Yesu ananiambia imekuwa nimezuia katika michoro hiyo. Mwambie nimefuta homa kwake na pia nimefungua uchumi katika michoro hiyo. Na hakika ndivyo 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 ilivyo. Nilikwambia kuhusu mume wako, mwambie nitafute, sawa eh? Ili Mungu amsaidie lisitokee hilo. Sasa likitokea litaleta shida. Lakini kuna lingine tena Mungu ameniambia. Sasa lazima afundishwe, mwelekeze, alafu ndio ni cancel, sawa eh? Akifanya masiala itamkuta. Mwambie nitafute kesho. Hata kama sijafika hapa, anipigie simu. Sababu anakuwa milimani sasa hivi. Muda wangu mwingi sasa hivi ni milima. Nakuwa milimani sasa hivi. Nitahama mlima mmoja baada ya mwingine. Ndio Mungu alivyoniambia, utahama kichaka kimoja baada ya kingine. Tuonane huko, ananiambia tu huko tutaonana. Huko tutaonana, tutazungumza. Mbele nzuri hapa. Kwa hiyo lazima nifanye hivyo katika michoro hiyo kinabii. Mungu ananiambia imekuwa. Mungu ananiambia msikilize. Hataki asubuhi utoke nje nywele hujaandaa. Mbele nzuri pamoja na watoto. Mungu ananiambia fanya hivyo. Wewe ni mteule, fuata maelekezo ya Roho Bwana. Mungu mashauri, Mungu wa zama zote katika michoro. Na haki imekuwa. Nilikwambia utakuja kuwa mtu mashuhuri sana. Shika hilo utaona mahesabu ya kiroho. Na haki imekuwa. Amina. Mwingine ndio mama Esther. Barikiwe na Bwana. Mzima afya. Ndugu yangu, siku ile tulivyonunuaga samaki, ulinunuaga tena?
Naam.
Au ndio ilikuwa hadithi tena?
Tunakula.
Samaki au picha za samaki? Maana kuna samaki na picha.
Sasa ukichukua wale 200 200, si picha zile picha za samaki. Mungu ananiambia leo mnunue samaki, mnunue nyama, sawa eh? Mle na wali. Asema ushauri. Ni agizo la Roho Bwana. Huyu mama leo anatakiwa akaange pale. Na ndivyo ilivyo. Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote. Mungu ananiambia amekulinda. Naona uvamizi wa ugonjwa wa kichwa, Mungu amekuponya pia. Weko salama, niko pale. Hii nini Bwana? Mbona unaona hazina yenu inaibiwa mteule? Siri zenu zinaibiwa rohoni kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anazuia, anarudisha pale, anafungua. Amen. Fungua. Amen. Ndio dadangu, barikiwe na Bwana. Naona Yesu amekufunga mitambo yake rohoni. Sijui kuna nini, lakini yeye anajua katika michoro. Mungu ananiambia imekuwa. Mesha. Ndio dadangu, barikiwe. Mzima. Bwana asante kwa ajili ya badilisha mikono yake, rudisha anwani zake katika ulimwengu wa roho. Alafu tabiri, mwambie imekuwa. Mwambie imekuwa, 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 imekuwa. Sasa unisikilize dada, kuanzia leo ukiwa unasugua meno, sugua meno ya chini, upande huu na upande huu, mbele, juu, juu, ukimaliza ulimi kwa juu na chini mpaka huku ndani, kwa sababu naona kuna hali fulani huko ikiendelea baadaye itakuletea ugonjwa kama wa, naona bakteria wengi huko ndani, baadaye utaanza kuona kichefuchefu, umeelewa ile? Lakini inatokana na huo mgando huko ndani. Mungu ananiambia nikwambie kafanye hivi. Umepata zuri? Na utumie dawa za aina mbili, Colgate na White Dent. Yaani utatumia Colgate utasugua, ukimaliza sugua, alafu chukua White Dent unavaa hivyo hivyo mfululizo. Umeelewa zuri? Kuna hali fulani itaondoka kwenye mwili wako. Umeelewa zuri? Hasa kwenye mfumo wako wa kinywa mpaka kwenye utumbo huko ndani. Mungu ananiambia imekuwa, nimebadilisha, nimeweka michoro yake. Mwambie nimemfungua. Sasa naona sura yako inang'aa sana kwa mume wako. Ninaona badiliko kubwa sana. Naona nuru inakuja kwako. Alafu inaenda kumulika nyumbani, inamulika kwenye biashara na kila kitu. Mungu ananiambia imekuwa. Ananiambia usiogope, imekuwa. Sasa Mungu ashukuru Yesu. Amina. Barikiwe. Ndio dadangu, barikiwe na Bwana. Mzima. Mzima wa afya kabisa. Bwana asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako Yesu. Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote katika michoro hiyo. Asante Baba neema Yesu, asante kwa ajili ya fadhili Bwana. Sasa tunaweka uwezo wako na mamlaka yako Bwana. Ndio Bwana. Ninaona lulu, naona kitabu kama kimeandikwa, naona unasoma matokeo. Umeelewa? Naona mabadiliko, naona anwani mpya zinafunuliwa na Roho Bwana. Mungu ananiambia imekuwa, mwambie nimeshaandika na huu ni unabii wa marejeo. Asante Mheshimiwa Yesu. Mikono yako imetakaswa na Bwana. Ninaona kwenye viwiko vya mkono wako, naona kuna vitu walipandikiza, Mungu anaondoa. Naona kwenye mikono kuja kwenye, kutoka kwenye kiwiko kuja kwenye mabega pia Bwana anaondoa. Ninaona mahesabu ya hali ya juu sana na yako sawa. Mungu ananiambia tangaza usalama, tangaza uzima, mwambie magonjwa nimeyafuta. Amen, imekuwa. Amen. Ufahamu wako pia umefunguliwa. Uzito ufahamu umefunguliwa. Sema Mungu mkuu Yesu. Mesha, amen. Mwingine Bwana sema hivi, naona amekushika kipaji la uso wako, anasema na wewe pia ulikupandikizia ugonjwa ungeibuka. Mungu mashuhuri Yesu ananiambia ame cancel. Ame cancel, asema mambo mashuhuri Yesu. Funuzo mambo Mungu wa zama zote katika michoro ya kinabii. Na hakika imekuwa, asema mambo mashuhuri Yesu. Na silaha waliotumia nimeionyeshwa hapa, Mungu anaipasua. Balaza na kifaa masiani namrudishia mwenyewe. Balaza asirudie tena. Tena asema mambo mashuhuri Yesu, na hakika imekuwa. Asema mambo mkuu nani? Yesu. Na Mungu mkuu anaweka mahesabu yake. Mungu ananiambia imekuwa. Kata mawasiliano yote, amen, amekuwa. Baraka. Mwingine ndio ndugu yangu, jambo. Unaitwa nani?
Naitwa Hage Abraham.
Na?
Hage.
Hagen, kutoka wapi wewe bana? Hii sura ngeni.
Kutoka Shangarai.
Shangarai. Hongera sana bana.
Ndio.
Hongera kwa kufika mteule. Hagen, okay sawa. Bwana asante kwa ajili ya neema Yesu. Mungu mkuu, Mungu wa zama zote Bwana. Unafanya shughuli gani?
Nasoma.
Unasoma darasa ngapi?
Form 4.
Mwaka huu ndio form 4.
Ndio.
Ninaona mikono yako imefungwa. Unataka, yani naona umefungwa lakini unataka yani hali fulani itokea inagoma.
Ndio.
Umeelewa baba? Yani kuna hali unaitaka lakini umekukamata.
Ndio.
Unaamini kwamba Yesu anaweza kuvusha kabisa katika namna ya kushangaza sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya, Bwana asema hivi, amegusa paji la uso wako. Mungu mashauri Yesu ananiambia imekuwa, nimetabiri na nimefanya mahesabu ya kiroho.
Mungu wa zama zote katika michoro kinabii, mwambie huyu kijana nimefanya, nimethibitisha, nimefungua na hakika imekuwa. Sema Mungu mashuhuri Yesu. Funuzo mambo Mungu wa zama zote katika lugha za kinabii, na hakika imekuwa. Sema Mungu mashuhuri Yesu. Barabara nzuri baba. Unasoma shule gani mteule?
Nasoma Mlangarini Sekondari.
Mlangarini kwa wapi?
Iko ndio.
Huko huko Nduruma huko. Ni mbali mteule. Kwa hiyo unatoka Shangarai unaenda kwa au ni boarding?
Niko bodi.
Ah, ni boarding. Mlangarini. Oh, sawa sawa. Mungu mashuhuri Yesu ananiambia amekufungua, sawa eh? Na haki imekuwa, sema mashuhuri Yesu. Naona Bwana amechukua anwani yako, ananiambia imekuwa. Yale matarajio anayotaka na vile viwango vimethibitishwa. Asema Mungu mashuhuri Yesu, mfunuzi mambo. Na haki imekuwa. Kamtukuze Mungu mkuu. Amina mteule. Mwingine ndio mtumishi wa Bwana. Teule Bwana, barikiwe mzima kabisa. Mungu ananiambia maandiko yameandikwa mbele yako, ndani ya moyo wako yameandikwa apostolic miracles, miujiza, ishara na maajabu. Asema Mungu mashuhuri Yesu. Kipawa chako kitaanza kudhibitika. Asema Mungu mkuu Yesu, Mungu wa zama zote katika mchoro. Watasema Mwarabu katokea wapi? Watasema Mwarabu ametokea wapi? Mwarabu katokea wapi? Na injili wapi na wapi? Utawaambia ni Yesu. Mungu mashuhuri, funuzo mambo. Wateule umelisikia eh? Apostolic miracles. Ndio Yesu ananiambia. Mungu ananiambia nimewekeza miujiza itakushangaza papo kwa papo. Mtu anakuja na mkono namna hiyo, watu wanaona kabisa namna hiyo. Umeelewa baba? Umepata zile baba? Unamfahamu mtu anaitwa Benny Hinn? Eh? So unaona Benny Hinn anachofanya. Wewe utafanya vile, lakini nazungumzia kwa namna ya ishara na maajabu. Mungu mashuhuri Yesu anasema nitafanya katika kiwango kitakachoshangaza dunia. Umeelewa eh? Na wewe Uarabu huo ulionao mteule, Bwana atakupeleka mpaka India, atakupeleka Uarabuni wapi, watasema Mwarabu mwenzetu kawe wapi wapi na Injili. Umeelewa baba? Kwa hiyo utasafiri dunia nzima. Sema Mungu mashuhuri Yesu. Mfano zile Mungu ananiambia imekuwa, shauku yake nimeijibu. Asema Mungu mashuhuri Yesu. Kamtukuze Mungu. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Ndio kijana ubarikiwe mzima wa afya. Mungu ananiambia nikubadilishe kwenye ulimwengu roho. Anwani zako zote ulizoiba tumerejesha. Tabiri imekuwa. Maelezo baba. Hapa kanisani nitakuwa na vijana wawili, mmoja tunamsubiri hawa siku zile za weekend kwa sababu huyu pia anahitaji aanze shule, sawa eh? Nitakuwa na hao vijana wawili nawachukua, umeona zile? Napanda nao milima wakaanza kujifunza mambo ya Mungu huko juu. Kwa hiyo nitakuwa na vijana wangapi? Mmoja atakuwa ananibebea maji, sawa eh? Mwingine ananibebea begi, tunapanda juu huko. Kwa hiyo vijana wangapi? Wawili. Kwa hiyo huyu Bwana amenipa kibali. Kaambia huyu utakuwa unamtumia siku za Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo namsubiri mwenzake, wakishapatikana wawili ndio anapanda nao juu mlimani ule. Hawa vijana wawili kwa kazi maalum. Asema Mungu shukuru Yesu mfunuzi wa mambo Mungu wa zama zote katika michoro hiyo. Na haki ya mikoa Mungu anaambia fungua miguu yake, weka ufahamu. Naona Yesu anagusa ufahamu wake hapa, anaambia imekuwa. Huyu msichofahamu ana akili nyingi sana. Darasani weka akirudi darasani watu watajua mahesabu haya. Amina imekuwa. Maisha ndugu yangu. Ndio ndugu yangu, barikiwa na Bwana, mzima wa afya kabisa. Asante Mungu mashauri, asante Baba. Ninaona nuru ya Yesu inawaka kwenye ufahamu wako. Mungu ananiambia, anasema restoration. Anafanya tunasema nini? Marejeo, sawa? Uisho mpya. Ninaona kuna kitu anafanya kwa ajili ya kunasa michoro kwa ajili ya ujumbe na mahubiri mashauri ya Yesu. Umeelewa vizuri? Mungu ananiambia imekuwa na hakika ndio itakavyokuwa. Asema Mungu mashauri Yesu mfunuzi wa mambo. Mungu wa zama zote katika michoro ya nabii. Na hakika imekuwa, asema Mungu mkuu Yesu. Fungua miguu yake, kata hizo anwani zote, weka hapa, afu tabiri mwambie imekuwa. Amen. Imekuwa mteule. Mwingine ndio ndugu yangu, barikiwe na Bwana. Mzima afya. Unaendeleaje? Msomi unaendeleaje ndugu yangu? Bwana asante kwa ajili ya neema ya Yesu. Leo naona vijana wa shule, naona Yesu anagusa tu mapaji au anagusa tu na pa akili ya kushangaza. Maelezo ni unabii wa marejeo. Maelezo ni asema mambo mashuhuri nani? Yesu, mfunuzi wa mambo. Yaani huko mbele watatuelewa, watoto ujumbe wa nano kanisa watu watatuelewa. Huko mashuleni moto utaanza kuwaka. Chini hatupo, tuko juu juu. Wakati huo watu wataona asubuhi mpaka jioni watu wanachapa injili darasani ni yeye. Kwa Watakuona akili kama kiwango cha dhahabu iliyosafishwa sana kwenye moto. Amini, kama dhahabu, kama shaba iliyosuguliwa kwenye moto mkali sana. Mbele uzito wote utapotea. Mungu mkuu Yesu ananiambia imekuwa, nimethibitisha katika michoro hiyo. Kijana, Yesu amekupa akili ya kushangaza. Kaitumie. Sasa utaratibu kwa hivi, niliwahi kuwafundisha watoto wa maskani hii wale wa mwaka jana. Niliwaambia utaratibu kwa hivi, unapasa kusoma kuna anwani mbili. Nisikilize vizuri sana. Kwa sababu mimi naandaa division 1 ya mwaka 2000 na ngapi? 2000 na leo 2025 2029. Barabara nzuri baba. Naandaa division 1 baraza ya mwaka 2029. Sawa? 29 au 28? 28, yes. Unisikilize vizuri. Moja, kuna kanuni zifuatazo za kusoma. Moja, asubuhi ukiamka, ingia kwenye maombi. Muombe Bwana Yesu. Barabara nzuri baba. Ukimaliza maombi, beba madaftari yako, msalimie baba yako, msalimie mama, pokea baraka kwa wazazi. Tena waambie usitoke leo asubuhi kwa sababu umepewa hela jana basi unakurupuka. Gonga mwambie mama na baba na wasalimie. Umeelewa vizuri? Ukishamaliza kuwasalimia mwambie naenda shule. Naenda shule. Umeelewa vizuri eh? Beba madaftari yako naenda shule. Ukifika shule, yoyote utakayemuona barabarani mtu mzima mwamkie, salimie, mheshimu. Umepata vizuri? Kwa sababu wewe hata akitokea mnajimu yoyote hawezi kukufunga kwa sababu wewe uko chini ya mamlaka ya Roho Bwana. Kwa hiyo hakuna kukufunga. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwamkie kuyatimiza maandiko, kwa sababu Mungu anasema mcheni Mungu, lakini anasema hivi mheshimuni aliye na mvi, kwa sababu yule ni mzee, mtu mzima, msalimie. Nenda shuleni, salimie walimu, sawa? Ukishamaliza ingia darasani wakati ule muda wa darasa. Ukishaingia darasani, mwalike Roho Bwana aitwa Yesu. Mwambie Yesu, wewe ndiye mwalimu wa zama zote, niko na wewe, fanya yale maajabu yako. Hiyo kanuni ya ngapi? Ya tatu. Kanuni ya nne, unapaswa uwe na madaftari ya aina mbili. Kama una masomo 7, uwe na madaftari counters 14, kwamba kila somo uwe na counter ngapi? Mbili. Counter moja kwa ajili ya notes za mwalimu. Counter ya pili inaitwa writing notes. Yaani kila mwalimu anachokitaja pale unafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Una take notes yale, kwa sababu mara nyingi walimu notes wanatoa baada au wanatoa kabla, lakini mnakuwa mmekwisha andika. Lakini ile daftari lako la take notes, kama ni science, ni physics, kila anachofundisha unafanya double, tunasema ile double remarks. Unahakikisha kila anachokifanya unakiandika kwenye take notes. Wakati huo itumie akili yako ile kitu anachokifanya kiingie wapi, alafu unafanya majaribio, kwa sababu ubongo wa mwanadamu ni kama mashine. Ukiizoeza kwa muda wa siku 21, akili yako inarudi kwenye, tunaita inarudi kwenye normal standards, ambayo ina uwezo wa kupokea chochote na kufanya maajabu yoyote kwa muda wa siku 21 mfululizo. Alafu huyo mwalimu akishamaliza, kabla ya kipindi kingine unahakikisha unafanya, tunaita hiyo tano sasa, unafanya marejeo ya ile take notes bila kuchiangalia daftari. Yaani kile ambacho mwalimu pale unafanya Mungu hapa hapa, ukisahau unarudi tena hapa hapa, unaishika alafu unakutembea nayo kwa muda wa siku 21. Kila somo kwa somo, somo kwa somo, kipindi kwa kipindi, muda wa siku 21 mfululizo. Alafu ukimaliza jioni zile notes za mwalimu, uko nyumbani unafanya marejeo ya bila kuangalia, alafu unasoma notes za darasani pamoja na vitabu. Andaa hili jambo nakwambia. Ukitaka maelezo zaidi, siku ya Jumamosi uwahi mapema, sawa? Saa 8 kamili ofisini. Nikuandikie hatua kwa hatua, alafu uniambie inakosekana, alafu ndani yuko Roho Bwana. Ni hatari. Umeelewa baba? Wanafunzi au vijana niliwahi kuwafundisha, wengine walipata 1 ya 7. Umeelewa baba? A A A A A. Kwa nini? Ni mchezo rahisi sana. Alafu siku ya mitihani, yaani leo si leo ni mitihani, umeelewa? Wewe wakati huo tayari, wewe wakati mfano mwalimu anatangaza test labda kesho, sawa? Au amekuja tu darasani anasema leo test. Wewe kwanza unashangilia. Umeelewa? Kwa sababu una kila kitu.
Utashangaa pale ta watu wanajiuliza, wewe unasoma saa ngapi? Kumbe unasomea nyumbani kwa siri. Na hiyo taking notes nakwambia ni siri. Siri za kimbingu huwa hazitoki nje. Umeelewa baba? Ukiwapa manajimu watakupiga. Wakwambia mbona unaandika? Ambia najaribu tu kuandika andika tu. Naandika, kumbe wewe unahamisha bila kumwambia mtu. Alafu nyumbani unafanya evaluation ya hali ya juu. Alafu mzazi siku ya Jumamosi weka saa 4 mpaka saa 7 baada ya majukumu ya kazi, yani hakikisha anafanya kazi kama ameenda shule sawa. Umeelewa? Kama ameenda shule usiku saa 2 mpaka saa 4 au saa 3 mpaka saa 3 usiku, ni siku ya evaluation ya wiki nzima. Hapo usipaswi kucheka, ni sura kwa sura. Umeelewa baba? Akwambie Yesu, fanya hivi mfululizo, afu niambie hakuna 1.7. Nani kakwambia 1.7 inakuja? Umeelewa baba? Tena sipo kabisa. Mungu ananiambia amekupa hela mahesabu. Wote niliowapa hesabu hizi walifaulu vizuri sana kwenye kiwango cha hali ya juu sana. Asema Mungu shauri Yesu. Kwa Mungu mkuu ameweka pa imekuwa. Maisha. Barikiwa. Uzuri sisi tuliwahi kuwa walimu pia, sawa? Kwa hiyo tunajua mbinu zote za Bwana na zile za duniani kule. Umeelewa? Asema Mungu shauri Yesu. Ndio Mungu mkuu Yesu. Bwana asante kwa ajili ya neema, mwambie nimembariki. Pap. Bwana ndugu yangu, na naona kazi mpya, maisha mapya, mageuzi makubwa, maelezo ni asema Mungu shauri Yesu. Lile tatizo la mama yako Mungu ananiambia ameingilia kati. Imekuwa. Amen, amen. Barikiwe sana. Ndio ndugu yangu, mzima wa afya. Bwana asante kwa ajili ya neema Yesu, asante kwa ajili ya fadhili Mungu mkuu, Mungu mwenye neema, Bwana rehema. Kwa jina la Bwana Yesu Mungu shauri. Pale unapoenda kuhubiri, nenda kawaambie ile nyumba. Mwambie Bwana asema hivi, nilimuona Yesu Kristo Mungu mashuhuri akinipa michoro. Maelezo ni? Sawa, wale watu ni wema sana. Maelezo ni? Niliona katika michoro, nenda kawaambie hivi, ile ardhi imefunguliwa. Hilo la kwanza. La pili, ile ardhi ilifungwa na watoto walifu. Yaani jamii zenye pesa, lakini wakati mwingine pesa hawajui zinaingilia hapo zinatokea. Kawatangazie, waambie Bwana mashauri Yesu asema hivi. Maelezo ni? Ardhi imefunguliwa na watoto wenu wote wamefunguliwa. Uwekezaji wenu utaanza kuleta matokeo. Maelezo ni? Na nenda katabiri, waambie magonjwa yote yalikuwa yanatesa, waambie hivi, Yesu amekuja kuwasalimia.
Amina.
Wewe waambie tu hivi, Yesu amekuja kuwasalimia.
Amina.
Maelezo ni? Asema mabashiri Yesu mfunuzo mambo. Naona Yesu yuko pale anawapima, naona anapima miguu, wengine naona pressure, maelezo ni? Naona wengine wana matatizo kwenye mfumo wa kupumua, naona Bwana anafanya marekebisho. Yesu anapita na kwenda kwenda kwenda, anaambia imekuwa. Katangaza tu. Amina. Imekuwa, asema mabashiri Yesu. Ndio mtu yule Bwana mzima, wa afya kabisa. Niliona leo katika michoro ya kinabii, niliona biashara yako inakuwa kwa kasi sana.
Amina.
Ujamaa tulitabiri hapa biashara ya duka.
Amen.
Na naona hapa duka, lakini duka hili la rejareja na jumla itafikia kila kilele pamoja na gesi. Sawa? Asema mambo ya shauri Yesu mfunuzi mambo. Mungu ananiambia amekupa mtaji, mageuzi makubwa yanaenda kutokea.
Amina.
Sasa hivi nitakufundisha shabaha ya kuanza kupigana ili upate matokeo unapokuja kuanzisha biashara.
Amina.
Balazo baba, sasa hizi ni mbinu za kuteka na kupiga ngome za adui. Lazima waachie. Maelezo baba, lazima waachie. Asema Mungu mkuu Yesu, mfunuzi mambo. Mungu wa zama zote katika michoro ya kinabii. Na hakika hakuna wa kuzuia.
Amina.
Balazo baba, naona mazuio mbele yako. Mungu mkuu Yesu anaambia wameshindwa hao.
Amina.
Amefungua katika michoro ya kinabii. Na hakika imekuwa. Imekuwa, asema mwamba mkuu Yesu mfunuzi mambo.
Amina. Amina.
Ile boda boda yako nilikwambia kulikuwa na magano pale. Naona Yesu anafanya mahesabu, anaigusa pap, afu imefunguka. Ukiona upande wa pili kule mtu yamemkuta, jua ndio huyo alikuwa amefanya mambo.
Amina.
Imeisha?
Amen.
Kwa sababu hana adabu. Hana nini? Hana adabu Yesu. Na wewe vile vile utamwambia jamani, na wewe ujifanye kama hujui. Sema mara kwanza leo alifanya na akajifanya hajui. Na wewe utajifanya kama hujui. Kama hujui mpaka akwambie. Belazo baba. Na anasema Mungu mashuhuri nani? Yesu mfunuzi mambo, Mungu wa zama zote katika michoro ya kinabii. Mungu ananiambia dada yako yule anaitwa nani? Yule ndugu yetu yule. Unafahamu?
Yule Laila.
Si dada yako yule? Yule dada yako. Kuna mauti iko mbele yake umemtegea. Belazo Mungu ananiambia ni cancel msiba. Mungu mashuhuri Yesu amecancel msiba. Kuna pigo ambalo limeandaliwa. Umeelewa vizuri? Mungu mkuu Yesu ananiambia zuia na zuia hiyo. Umeelewa vizuri? Asema Mungu mashuhuri Yesu. Mungu azama zote katika michoro ya kinabii. Sasa hiyo nguvu ni kama nguvu za watu Masoniki.
Takueleza kwa kina sana siku ya Ijumaa, ya Alhamisi kama utawahi. Yaani ukifika tu wewe pitia pa kabla huku pita pale ofisini tu tuzungumze kwa kina. Lakini tayari malaika wameshakwenda kwa ajili ya mazuio. Na mwamba ananiambia nimezuia mchoro huo. Umeelewa? Na hakika ndivyo ilivyo, asema mashauri Yesu mfunuzi mambo. Anaishi bado pale pale au amehama?
Anaishi pale pale.
Pale pale. Ninaona malaika mmoja yuko pale, hebu ngoja niangalie. Yes, amefika. Naona anagusa ile nyumba pap, amefungua michoro hiyo. Na hakika imekuwa. Lazuri. Wewe mwenyewe naona hali juu sana inakuja. Ninaona Yesu anatoa anwani mpya kwako. Naona mageuzi makubwa ya kiuchumi yanakuja. Umeelewa? Maisha na mabadiliko makubwa ya uwekezaji. Umeelewa? Yale ambayo Mungu aliyesema, ninaona Yesu anafanya tena katika michoro hiyo. Sasa Mungu ananiambia ataanza kusema moja kwa moja kwa maono na ndoto za moja kwa moja kuelekeza, atakuelekeza namna ya kufanya. Kwa sababu akili tunasema biashara au utajiri ni Mungu hutupa nguvu, na nguvu sio nguvu hii ya kubeba mawe, nguvu ya ufunuo wa nini ufanye kwa wakati gani, nini kifanyike, upige wapi, uharibu wa. Mungu mkuu Yesu ananiambia imekuwa na nimethibitisha michoro hiyo. Anaambia hawa waliomkamata fungua, na haki imekuwa. Sema mashauri Yesu, mwambie nimefungua katika michoro hiyo. Amen, ndugu yangu. Barikiwe sana. Ndugu Isaya, barikiwe. Mzima afya kabisa. Bwana, asante kwa ajili ya neema, uwezo wako na nguvu zako Yesu, wewe unaweza. Tunakushukuru kwa ajili ya uwezo wako Bwana. Asante Mungu mkuu, asante kwa ajili ya fadhili Yesu. Wewe unaweza Bwana na Yesu. Ninazuia michoro yote ya giza, uvamizi wote katika ulimwengu roho na uchumi wote umeharibiwa. Mbinu zozote za giza ulikuwa umezitumia katika ulimwengu roho, Baba wa rehema Yesu, nimezuia sana. Asante Mungu mkuu, asante kwa ajili ya neema Yesu. Wewe ni Mungu mkuu Yesu, Mungu mwenye uwezo Bwana. Asante Baba wa rehema Yesu. Kama alivyokufanyia maajabu kwenye ajali ile, sawa? Aenda kufanya maajabu kwenye uchumi. Imekuwa Mesha. Ndio ndugu Mesha, barikiwe na Bwana. Mzima afya kabisa. Asante Mungu mshauri, asante Baba na Yesu Mungu mkuu. Mungu ananiambia leo kapike wali mteule na nyama. Sio kila siku ugali, mteule. Leo na nyama. Yule kijana wetu yuko wapi? Bwana nyama leo. Leo lazima vitafuno vipande vya nyama. Sema Mungu mashauri Yesu mfunuzi mambo. Na hakika ndivyo ilivyo. Asante Mungu mashauri Yesu, asante kwa ajili ya usalama. Naona Yesu anaweka usalama. Naona nilikupa unabii leo pale ofisini. Uweke kwenye anwani yako. Amina. Imekuwa. Basi tusimame utakatifu wa Bwana. Tunayo furaha kuu sana leo kwa ajili ya kazi kubwa ambayo Roho Bwana amefanya. Amethibitisha michoro na amesema nasi. Tunampa heshima Mungu mkuu Yesu Kristo kwa ajili ya yote ambayo Bwana Yesu amefanya. Asante Mungu mashuhuri, asante kwa ajili ya neema Yesu. Asante kwa ajili ya uweza na nguvu zako Yesu. Asante kwa ajili ya umahiri wako na nguvu zako na uweza wako Bwana. Tunakupa heshima Mungu mkuu, Mungu wa zama zote Bwana. Matatizo yote ya ndugu hawa Bwana rehema Yesu, wewe ndio ulitupa jawabu la jumla kutoka kwenye mbingu ya pili. Ulisema kwamba wewe utatupa anwani yako Bwana, na hakika nasi tumeivaa anwani yako. Wewe ulichukua yetu na sisi tumechukua yako. Mungu mashuhuri Yesu, fanya mahesabu yako Bwana. Matatizo yote ya hawa ndugu Bwana rehema Yesu, Baba rehema Yesu, nenda kaishughulikie saa hii. Malaika zako wanaochukua ripoti ya mambo haya na mahitaji yakaandikwe katika usahihi ule tunaofahamu sisi katika anwani za kiroho. Baba wa neema Yesu, na hakika imeandikwa katika usahihi. Kayajibu mambo haya Mungu mkuu. Baba wa neema Yesu, tuma malaika zako, wape majawabu ya jumla, wape Baba wa neema Yesu mabadiliko makubwa katika ulimwengu wa roho. Tunasema asante Mungu mkuu. Amina. Nimemwona Yesu mwingine naona anabadilisha viatu. Kaka kama mfalme anatoa agizo, wewe shusha viatu vipya, ondoa vya zamani. Mwingine unaona mavazi anambia huyu mvalishe mapya, ondoa haya, maelezo. Wengine unaona mzani wenu ulikuwa yani kati ya kipimo na kati ya jiwe na mzani walibadili. Niliwaambia yani kila mwanadamu Mungu aliweka jiwe na nini na kipimo. Pale sura ba. Sasa kipimo anaweka kwenye jiwe na jiwe anaweka wapi? Hakuna matokeo. Pale sura ba. Mungu mashuhuri Yesu naona anabadilisha, ananiambia tabiri, tabiri, waambie imekuwa. Ninaona wanakusanya matatizo yanatiwa moto, mageuzi makubwa yanafanyika na Bwana Mungu mashuhuri. Mungu ananiambia imekuwa. Sasa kanuni za kinabii tunaposhughulikia matatizo kama haya, usiku huo jamaa wanapambana kutaka kufanya unasema marejeo. Maelezo labda. Sasa Mungu mashuhuri Yesu amezuia. Nimepindua kwa moto wa Bwana. Maelezo labda. Nimefunga njia zao zote kwa jina la Yesu.
Ninaweka usalama wa kila mtu mahali hapa na watoto wao na wale ambao leo hawajakanyaga mahali hapa. Tunaweka usalama wa mwamba mashuhuri Yesu katika mahesabu ya kinabii. Na hakika imekuwa. Mungu mashuhuri Yesu ananiambia imekuwa, imekuwa, imekuwa. Nimeweka usalama. Waambie niko kazini. Amina. Barikiwe.